Obvious, sasa hii nimegundua hii TIFA ambao wanafanyanga analysis ya vitu au wali wa siasa au kitu yoyote ambayo ajue people wanasema aje kuhusu hiyo kitu au watu wanasema nini kuhusu hiyo kitu. Huyu TIFA anafanya kazi na serikali, inaunganga mkono serikali, aungi mkono watu, yeye anaenda na serikali bila nateka, kwa sababu hii TIFA anasema 40, 49% of Kenyans say the country is heading in the right direction. So swali yangu ni hivi, inaenda kwa right direction. Hii aliuliza nani swali hii? Alienda akauliza watu wa Rift Valley? Anaenda kuuliza watu wa Mount Kenya? Hao ndo maisha naenda kwao mzuri? Au alienda kuuliza watu matajiri? Kwa sababu businessman wanalia, watu wa chini wanalia, watu wa middle class wanalia. So hii swali anaenda kuuliza kina nani? Alafu hii TIFA tena narudi anasema several show 36% think the country is heading in the wrong direction. Anasema 36% wanaona nchi inaendeshwa kwa njia ya mbaya au nchi inaenda kwa route mbaya au nchi inaenda kwa njia mbaya. Yaani 36%. Anasema 49% wanakubali nchi inaenda njia mzuri. So ukiminus 40, 49% to 36%, hiyo ni almost different ya nini ngapi? Almost 13%. Different ya 13%. So TIFA leo nimejua anafanyanga kazi na serikali. Hii ni propaganda tupu. Yaani hivi ndio bila alidanganyanga Raila Amolo Odinga wakati wa election. Alimwambia ako mbele, ako mbele, ako mbele, kumbe anamdanganya. Alimwambia anamsupport, anasupport, kumbe ako anadanganya. So sasa hii pia anadanganya serikali hivyo na wananchi nchini ndio tumejua bila maisha iko. Hii TIFA ni kampuni ya wazungu, ni kampuni ya US kwa sababu huyu jamaa ni US, so hawezi pinga hii serikali kwa sababu ni yao. Kama US ana support hii serikali, hata vitu zote waseme mbaya, wadanganye, watasupport tu. So Wakenya, endeleeni tu kuangalia.